Now. Mtazamaji, tunashukuru tena tumerudi. Tuko hapa kwa mtandao tukiuliza muendelee kusubscribe, kulike, kushare. Yes, and we appreciate everything from you guys. Mmekuwa pamoja na mimi sana kwa my YouTube channel, Facebook. I am Queen Mary Official. Ukienda kwa YouTube utapata hapo. Kindly share, like and subscribe. Siku ya leo siko peke yangu, kuna mrembo hapa. She is my daughter, my firstborn daughter. I thank God for her because for sure tumetoka mbali. Eh? If I can imagine those many days back, wakati nilikuwa na mzaa, for sure things were tough. But now we are here telling God something. Na kwa sababu ako na mdomo, I think anaweza ongea. Say hi. Say hi to viewers.
Hello, mi naitwa Tracy. I'm blessed na venye umeambiwa huyu ni mama yangu na venye amesema tumetoka mbali, yes. Na nashukuru Mungu sahii juu venye anaendelea kunifanya niendelee kukua mkubwa. Kama venye sahii niko form 3, nangojea exam yangu next year December, na everything will be great. Na yeah.
Amen. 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 Hebu rudia hapo. Ati unagojea nini?
Nangojea KCSE next year na I know God is everything na God is possible.
Wow. Everything with God is possible.
Yeah.
Yeah, now tell us. At your 16th birthday, for the many birthdays that we have celebrated for you, ni nini unaweza sema kwa hizo miaka na yeah.
Hizo miaka zote nimekuwa nazo 16 years, naweza sema Mungu ni mwema. Hakuna siku yenye naweza sema imepita bila kuona God's grace. Na pia nasema hizo 16 years Mungu amenionyesha upendo yake, amenionyesha mkono yake. Kama si yeye, singekuwa hapa saa hii.
Wow. So you recognize who God is, eh?
Na kaa si yes, na kaa si yeye, singekuwa nimepita class 8 and joined Katanga Girls High School.
Wow.
Na sasa naweza sema for those 16 years, I would like to thank God na I would like to thank God juu amenifanyia mema na amenifanya nione penye tumetoka as a family.
Yeah.
Tulitoka hapa tukafika mpaka na hapa juu na bado tunaendelea, bado tunaendelea.
Amen, amen, amen.
Na naweza sema those 16 years as I was a child, venye mtoto mdogo msichana anasemanga when I grow up nitanunulia mom Porsche. When I a car, a car, a new model car.
What is Porsche? Porsche. All right, inaitwa Porsche. I've never heard. Nani atakuja nisaidie hapa? Ati nini hiyo?
Hey, Porsche, Porsche.
Inaitwa Porsche. Car.
Gari yenye inafungukanga na remote.
Hii? Really?
Hey.
Ai, mi sijaisikia hiyo.
And then
Hey, okay.
when I grow up, I would like to be a supermodel.
Wow.
I would like to build big, big houses. I would like my career to prosper. I would like to see mom and dad hawajakaa kiu nini wame, even though wako sahi wako poa, bado hawajakuwa poa.
Ai, okay.
When I grow up, ndo watakuwa poa.
All right. All right. Si ungesema when I grow up, when I grow old, I would like to be like my mommy.
And yeah, hivyo venye mmesikia.
Eh.
When I grow up, I would like to be like mom because by the way mama anakuanga motivator. Mama anakuanga ule msee mwenye like me.
Nikipatana na mtu sitanyamaza.
Mm.
Uko aje? Mi naitwa Tracy, just like mom.
Mm. Mm. Mhm.
Mama anafanyanga kazi MC, cake matron, by the way mumuite.
Mhm. Aha.
Najua mnafanya wedding coming soon.
Ehe. Oh my.
Mumuite and she will make your wedding enjoyable and lively.
Aha. Colorful.
Yeah.
Mhm.
Na naweza shukuru Mungu cause nilipewa uso kama ya mom.
Eh, really? Mhm. All right, rangi ya thao. Uko sure uko rangi ya thao? Eh?
Na hiyo smile, unaona hiyo smile? Hiyo smile ni katu yangu na
Mhm. Lakini sinanga nini mwanya. I can see the gap.
sijali.
Huh? All right, sijui hiyo ilitoka wapi, sijaielewa lakini sawa tu. Mhm.
Na mi nasema tu of all those things that I've said, Mungu ni mwema
Mm. Kila wakati.
na kila wakati.
Mm. Okay. Now, what are you expecting on your 70th birthday?
On my 17th birthday, I don't expect much.
Who are you?
Me,
Mm-hmm.
I don't expect much cause mtu anaweza sema nataka hii, nataka hii na hujui the tomorrow.
Mm.
You don't know what God will do.
Mm-hmm.
Lakini mi kenye naweza sema on my 17th birthday, juu on my 17th birthday will be the year that I will do KCSE.
Mm-hmm.
And that 17th birthday, I will only make a wish that Mungu akuwe na mimi na aniwezanishe kwa hiyo exam yenye nitaenda kufanya na Mungu aone my future tomorrow.
Mm-hmm. Mm.
As in Mungu akuwe na
Mm-hmm. Simamia hapo. Thank you, thank you viewers. This is Tracy Wanjiku. She's my daughter, my firstborn daughter. Na muendelee kusubscribe hapo, like and share this because you are my good, good, good people. You are my good friends. You are my good viewers. And of course, mnajua kuna yale maneno tunaongeleleanga. So right now I have a youth here. Huyu wacha tuna waitanga wanarika. Niko na mwanarika hapa and of course unajua kuwa na mwanarika how it takes. So endelea kulike, kushare na kusubscribe kwa sababu ndio tuendelee vizuri. Thank you. Aha, tuendelee sasa. Umepitia primary, ndio huyo ukaruka secondary. Can you share something small about your primary life?
Primary life yangu was that ilikuwanga secretly, as in my primary life ili naweza kaa bila kwanza nikifika class 7 naweza kaa bila kukula nikiimagine sasa class 8
Ati kukula. Hukuwa unakula?
Ai, si yes.
Eating food. Aha.
Sasa na imagine sasa class 8 nitakuwa wale wanafunzi wenye wamepata marks low hadi wazazi wanashindwa shule ya kuwapeleka, you see?
Mm. Mhm. Mhm.
But nikasema hakuna haja ya kujieka low, as in, hakuna haja ya kuona ni kama hauoni the future tomorrow, cause hiyo siku kutoka nikiwa primary class 6 ndo nilisemanga God is everything and there is nothing possible without God.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Na ndo hapo kutoka hapo nikaona nimesucceed, nikapata marks nzuri, nikaenda mpaka high school na najua pia high school.
Mhm. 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 Sasa mimi nikuulize swali kwanza. Ati ulikuwa una starve. Unajinyima chakula purposely.
Najinyima chakula ndo niweze nikiomba na pia kwenda class cause I can't imagine
Ukiomba ama ukifanya? Mhm. Mm.
ile kitu yenye unaona watu kwa TV wameinuliwa juu wamepass.
Mm. Mhm.
Kuimagine sasa nikikaa hivyo home mara nimepata marks low.
Mhm. Mhm. Na nani, unajua sasa mtu mwenye ameshiba ndiye anawezanga kufanya kitu.
Si kila mtu.
Eh.
Kama mimi nikistarve niko sawa.
Okay. So when you starve, when you start starving, what do you mean by starving and fasting?
Si starving while fasting.
Okay. So wakati huna ukuli ndio that's when you have a breakthrough.
Mimi nikikosa kukula hapo ndo nawezanga kuwaza vizuri.
Mhm.
Nikikosa juu nikishiba hakunanga kitu inarudingi kwa kichwa.
Mm.
So hata ukiwa shule unaweza, you can advise student there wasikule sana. Huh? Wakikula hakuna kitu wanafikirianga. Ni kulala na kunyamba nyamba kwa class na mpaka kwa dorm watu wa
Bas, hadi kulala walali vizuri juu venye tumbo imejaa hivi.
Okay, that's great. And of course, so ukapita class 8.
Kapita class 8, nikaenda high school.
We thank God for everything.
Na high school kenye challenge yenye nimepitia high school, it's about people, peer pressure.
Peer pressure.
Peer pressure and culting.
Culting.
Culting juu venye you see unajua mtu anaingianga high school akijua aje kuna madevil worshippers, unaona? Sasa the moment ujue hiyo kitu, thanks to my mama alinichanua hapo before niingie high school. I knew about all those things, lesbianism, nini, devil worshipping and those hard drugs, you see. But sasa I avoided them.
So you avoided them and you was at least you was aware.
Yeah.
So you can advise parents to just be frank to their children.
Yes.
Wakuwa wanawaambia ukweli. What the Yeah, you join them in prayers and of course sharing them, telling them everything which they will face in school, especially boarding school.
And join them in prayers. And another thing venye nimesema peer pressure, like now shule mingi zimechoma shule, ndio? Na hawajachoma shule juu hatuwezi sema ni shetani, hiyo ni peer pressure. Ukisikia mwingine anasema, "Ah, shule imenichosha." Ukisikia mwingine amesema, "Sasa hapa tunakaa 11 weeks." Venye sahii venye watu wamekaa 11 weeks. Hiyo ni peer pressure. Nao kila youth mwenye ananiona hapa, mi niko home sahii. Na niko home sahii because of peer pressure.
Now, yeah, peer pressure is bad in school, right? Of course, now when you kind of join or unajiunganisha na vikundi mbaya mbaya, ama yeah, what you are talking about, the peer pressure, of course, means no, show me your friend, I show you who you are. So I think the youth or the parent can agree with us that peer pressure is bad. It can ruin your life. It can ruin your education. It can ruin your everything. Even at home, not only in school, even at home. Unapata watoto wengi wanapotelea na huko because they don't want to listen to their parents. They don't want to listen to their elders. They just want to have a peer group yenye haisaidii. And now Tracy here is trying to tell guys not to just involve themselves into bad friendship, bad group, bad people. Anasema ni vizuri ukiwa mkubwa ama mdogo, jihusishe kwa maombi sana, ujihusishe kwa watu wenye wako na mwelekeo mzuri, because it is you and your life, so you have a room for choice. It is you to choose whether you go to good people or bad. So now Tracy, you've shared with us, you've shared with the viewers here that schools have many bad, bad, bad things. And of course, as a parent, ni vizuri wakuwe wanaambia watoto wanawachanua because boarding school, lakini huwezi chanuliwa na mzazi mwenye ajui. So ni vizuri wazazi wakuwe wanaambia watoto wao yale ya mambo yenye wanaweza pata kule shuleni, ili huyu mtoto akienda anakuwa anaweza kuomba, anakuwa anaweza kuchanuka, kufungua macho akijua kile kinakuja kibaya ama kizuri. Remember, tunaongelelea kitu kibaya, of course ni mtu binadamu, mwanafunzi mwenzake, huyo ndiye atakuja alete mambo mabaya mabaya. So huyo ni mmoja wa mwanafunzi anaweza kutuelezea yale maneno yanakuanga shuleni. And let's be praying for our children. Let be frank to them, tell them everything, and for sure God will intervene and atawasaidia kupursue kwa maisha yao. Now Tracy, what are your last words that you can tell? Na mtazamaji, tafadhali ukumbuke kuendelea kusubscribe. Subscribe, subscribe, subscribe to my YouTube channel. I'm Queen Mary Official. Like and share, kwa sababu tunaendanga vizuri pamoja na tutaendelea kuleta mambo mazuri mazuri. Of course, I have a chain of students. I may want to talk to them and at least have a word to their fellow student. So endelea kulike, endelea kushare, endelea kusubscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Na nimeona upendo wenu mwingi. Nashukuru sana kwa sababu isingekuwa ni nyinyi, nisingefika mahali nimefika. So viewers, my good viewers, continue subscribing. Hata saa hii kama uko na kikombe ya chai ama uko kwa ofisi pale, hebu achana na vile unafanya, kwanza ufinye hapo kwa subscribe. Subscribe to my YouTube channel na nitashukuru na Mungu atawabariki. Now Tracy, utasema nini la mwisho?
Mimi nitasema tunawapenda nyote, mkuwe na Mungu na everything will be well. Na remember, acha niwapatie quote. And this quote will change your life, will help you. And it says, people will forget what you said. People will forget what you made, how you made them feel. No? People will forget how you said. People will forget how you did, but people will never forget how you made them feel. So whatever you do to someone, whatever you say to someone, ukimtusi, imagine hata sahau. Ukimfanyia kitu mbaya, hata sahau. But ukimfanya asikie ako loved, ukimfanya asikie that enyewe kuna mtu hapa ananijali, they will never forget about you. But remember, God loves you na stay safe. Na remember, subscribe hapo chini, hapo chini, subscribe. Bye bye.
Oh my, thank you, thank you, thank you. Ni mwanafunzi ashajua mambo ya subscription. Anyway, we thank you for our viewers. Tumeshukuru sana kwa kutusikiza. Muendelee kusubscribe, kulike and kushare. Tumeshukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Tutaonana next time. Next time, next time, next time, next time, lakini continue subscription, hizo ni zenu. Nimewaambia muache kila kitu yenye mnafanya, muende hapo, msubscribe, you like and you share. Thank you, thank you. I'm Queen Mary from Queendom Talks. That's my Facebook page. And when you go to YouTube, utaniona pale Queen Mary Official. If you may have any question, this is my number, 0725 873074, 0725 873074. Thank